Viongozi wa kanisa la PCEA wamefanya misa na msafara wa kutaka haki katika mauaji ya kasisi wa PCEA Julius Ndumia aliyeuliwa katika makazi yake ndani ya kanisa la PCEA Tabuga. Aidha, viongozi wanataka uchunguzi wa haraka kufanywa huku vitengo vya usalama vikisema mauaji yake yalipangwa. Mike Chalo na kina cha taarifa hii.
Asante sana.
Maelfu ya waumini walijitokeza kumwomboleza mchungaji wa PCEA Tabuga Julius Ndumia aliyeuliwa katika makazi yake ndani ya kanisa hilo.
We cannot gather here and mourn deeply, shed tears, and then move on as though nothing has happened.
We expect a thorough, credible, and expeditious investigations that will lead to the swift apprehension and prosecution of all those people responsible.
Baada ya misa katika kanisa la Neema PCEA, waumini wakifanya matembezi ya kudai haki hadi katika kanisa la Tabuga, familia ya mchungaji huyo ikimuomboleza kwa upendo alioonesha, huku viongozi wakitaka waliohusika kukamatwa.
I will miss the way you looked at me, the way you encouraged me, and the comfort of simply knowing that you were there.
We ask our government, the authority, to ensure they hold the people who did that, because they have the machinery to ensure that they can ensure that we get justice.
Langu ni kuomba wale ambao wako na jukumu, the DCI and everybody must move with speed, quell the anxiety that is there, and of course condemn the killing of the minister.
Aidha, kwa upande wake vitengo vya usalama katika kaunti ya Nakuru vimetoa hakikisho la kukamatwa kwa wauni wa mauaji ya mchungaji huyo.
Investigations are on top of care. We can't leave it, we cannot leave any stone unturned. It is very heinous.
Mchungaji Ndumia anatarajiwa kuzikwa Jumatatu wiki ijayo katika kaunti ya Nyeri. Mike Chelo, TV47.